Dennis Wanjala. Mimi kitu ambao nataka kuongea ni kuhusu Moses Masika Wetangula na Musalia Mudavadi na Atwoli. Mimi nilisikia Musalia Weta akisema eti amekaa kwa siasa miaka 30. Mudavadi amekaa kwa siasa miaka 40. Mimi nilikuwa ninauliza Wetangula, so far vile mmekaa kwa hiyo miaka, mumesaidia nini jamii ya Western? Unajua hao watu wamekuwa mabroka wakubwa. Wetangula, Musalia Mudavadi na Atwoli ni mabroka wakubwa, wamekuwa wakikula watu wa Western polepole. Watu wa Western wanaendelea kuwa maskini, Wetangula, Musalia na Atwoli wanaendelea kuwa matajiri. Na sisi tunataka kusema namna hii, watoto wetu, sisi kitu hatutaki, hatutaki utapeli. Na Wetangula kuna utapeli mingi sana. Sasa saa hii mnatembea amewatishia tishia kidogo, amewatishia tishia, wameanza kuongea eti wako na Bukhungu 3. Hii Bukhungu 3 ni ubroka, sababu ninajua kitu ambayo Atwoli anatafuta, anatafuta tena abagain bila atakula mali ya Waluhya. Na mimi nataka kuambia jamii ya Western, kiongozi ambaye atatoa sisi katika ulindi wa umaskini ni kiongozi mmoja tu, ni George Natembeya. Musalia Mudavadi na Atwoli, wale watu they are useless. Eti saa hii nilisikia Weta ati anasema ati wamepata Vice CDF. Vice CDF mtu mwenye alifanya juu chini, Vice CDF akapewa Muluya, alikuwa ni George Natembeya after kupiga kelele, eh? Wewe unakuja kukuja hapo unasimama kwa matango kuja kusema ati oh, tumepata Vice CDF. Wewe ulifanya bidii gani ili William Ruto aweke mtoto wetu kwa Vice CDF? Wetangula is a useless person. Musalia Mudavadi the same useless. Mimi sijaiona. Kwanza nilikuwa nafikiria William Ruto atachukua Musalia Mudavadi amweke CEO huko kwa bank ama akuwe manager. Because that guy is a useless person, hata hakuna haja ya kusaidia Waluhya, hana chochote, hata choo hajaijenga Sabatia. Anakuja hapa kusema oh, I will never be a, sitaki kuwa governor. Sitaki kuwa. Nani alikuambia tu hata unaweza chaguliwa governor wewe? Kazi yako tu uko tu na tumbo unakula tu unasahau watu. Na hata William Ruto akuonea huruma. Hakuna kura ulipea William. Musalia Mudavadi hakuna kura alipea William Ruto. Na mimi nataka kuambia Waluhya, plus ya Atwoli. Atwoli is another useless person. Mtu amekaa kwa kotu kutoka 1960 sijazaliwa ati mpaka saa hii anataka tena kuenda kuhonga viongozi wa Western. Ati sasa yeye ndiye akwetu anaambia viongozi wa Western pita left. Hiyo kitu sisi tumechoka kama vijana. Na vijana wa Western saa hii tumeamuka. Hii wazee, mzee wa kwanza ni Moses Wetangula, Musalia Mudavadi na Atwoli, watoe jam, sisi vijana tuingie mbele, tuende mbele, tuongoze jamii. Sababu sisi wenyewe kusema ukweli, hata saa hii ukienda hapa Mama Lucy, mtu mwenye anasimamia saa hii Mama Lucy ni Muluhya. Na hiyo ndio kitu sisi tulikuwa tunataka. After tu George Natembeya kupiga kelele peke yake, Erishafu kidogo William Ruto amefanya akaingiza watoto wetu mahali. Na hapo ndio sisi tunajivunia kama jamii. Sio Wetangula, sio Musalia wamefanya hiyo kazi. Kazi yao wako huko saa hii wanashiba tu, wanashiba tu, wametusahau. So mimi nataka kuambia jamii ya Western, lazima tumshikilie George Natembeya ili aendelee kusukuma ajenda ya Waluhya ili Waluhya waweze kufanikiwa. Lakini maneno ya Weta mimi nimesema hakuna, na watoke kwa barabara. Tulisema mtu akisimama mbele tutapita na yeye. Hakuna maneno ya kupembeleza punda kwa mteremko. Hatuwezi kuwa jamii ya kwanza katika Western alafu bado mtu anataka kutupatia ati nimewapea PS. PS ni mtu wa mkono, hata hana chochote anaweza kutufanyia. Ungetuambia umetupea CS kama watano hivi, haki tungefurahi kama jamii. Lakini serikali ya William Ruto, hata watu wa Nyanza wametushinda. Sasa mimi sitaki kuona Wetangula akisimama huko, Musalia akisimama huko, akuja kusema hiyo takataka yake. Sisi kama jamii ya Western tumeamua kiongozi ni mmoja. Wewe enda uweke Wetangula na Musalia pamoja, alafu wafukuze muende nao wote. Sisi hatuwataki plus Atwoli. Atwoli hata wewe si utoke kwa kiti, hata kijana aingie. Yaani uone kaa miaka yote na usaidii mfanyikazi. Atwoli ndio mtu wa kwanza anaibianga wafanyikazi. Is a broker.
Saa hii aliona William Ruto anaweza mtoa kuwa COTU, ameenda saa hii kujificha kwa William Ruto ndiye aendelee kukula. Atwoli is a useless person, Mluya mwingine mjinga kabisa. Kitu ingine nataka kuongelelea.